Jambo lolote likitokea, liwe litokee nje au litokee ndani, lakini angalia jambo hili, mapenzi ya Mungu ni nini? Na hiyo imenipa nafasi kubwa ya kumwabudu. Nikiona hapa siwezi na nyamaza. Maisha yote unayoyapitia, safari yake unaweza kuwa kwenye maeneo makuu mawili, aidha kwenye mapango au kwenye nyika. Na ndio maana mapito yale hayaleti amani. Wakati mwingine mnapokuwa mnapita hayaleti amani. Kwa hiyo inawezekana kuna siku nyingine unatembea, kumbe uko jangwani, au nyikani, au uko kwenye pango. Kwa hiyo kuna mapito mengine ni kama vile mtu yuko pangoni. Wakati mwingine huwezi kuona nafasi kabisa, huwezi kukutana na watu wanaweza kukufariji. Kwa hiyo kwa sababu pito hilo liko umepitishwa kwenye pango. Kwenye pango maana yake ni maficho ambayo sio rahisi kuona watu wakija kukufariji. Unaona? Si rahisi. Kuna mapito ya namna hii. Mengine ya nyikani, unanyeshewa mvua. Umetota kiroho, umeloa, umekuwa dhaifu kiroho. Hakuna atakaye kukupa raincoat, ile mvua, ile koti la mvua, hakuna atakayetokea kupe. Ulitakiwa wewe upambane mpaka umalize mwendo wako katika mapito ya nyika hayo. Usimame mwenyewe kwa miguu yako, mwambie Mungu, nakushukuru umenipitisha nyika hii. Mungu nakushukuru umenipitisha kwenye pango hili. Vita si yangu, vita ni yako. Unamwinamia Mungu na kumlilia machozi. Mungu asimame, atembee na wewe, akuvushe kwa huduma ya Roho wake, akuvushe. Unafika mahali pengine ulikuwa huwezi kucheka, unaanza kucheka, maana Mungu amekuvusha. Yeye ni mwaminifu sana, hawezi kukuacha. Hata ungelikuwa katika huzuni na unawaza itakuwaje, ni nini mwisho wa mambo, ni nini mwisho wa maisha yangu, lakini Mungu wetu hawezi kukuacha, hata kuacha. Kuna mambo mengine Mungu anayafanya kipimo katika maisha yako. Unaona, anapima namna hii ukweli wa uaminifu wa haki ulio nayo, uliopewa katika Kristo Yesu, ya kwamba wewe ni mwenye haki wa Mungu. Kwa hiyo unapimwa, adui yako anawekwa mbele yako wazi, unapewa mamlaka ya kumdhibiti adui yako, lakini kwa kufahamu ule upendo wa Mungu unamruhusu Mungu atimize kusudi lake juu ya maadui zako. Ndivyo alichofanya Daudi. Na wakati anatembea namna hii, tembea kwenye mwendo huo, ndipo tunauona uaminifu wa Mungu. Vita inaumuka namna hii. Sauli anajinyonga mwenyewe, mwanaye amekufa, hakuna mrithi katika mlango wa Sauli. Kazi ya Mungu aliyoifanya kupitia nabii wake ikatimia. Ndipo tunamuona Daudi anapakwa mafuta ya pili na kuingia ikulu. Huyu ndiyo Mungu unayemwabudu. Hauna sababu ya kujitetea. Mpe nafasi Mungu. Mpe nafasi. Mwambie Bwana, ninayakubali haya. Moyo wangu unahuzunika, sina majibu, lakini Bwana ninakushukuru kwa sababu u hai. Mtumishi wa Mungu aliyotangulia alisema hivi, Ayubu, wakati mwili wake unashambuliwa, kwa kuwa alijua ule upendo wa Mungu, anasema hata pasipo mwili huu nitamuona Bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha ya imani ni maisha yanayomtaka mcha Mungu atembee katika Mapenzi ya Mungu na kumpa nafasi Mungu iliyo sehemu yake kwako aifanye yeye, sio wewe, hata kama umehuzunishwa. Vita si yako, vita ni yake. Amen. Vita ni yake. Kwa hiyo kanisa la Mungu, ninaomba unisikilize. Tunayo safari ndefu ya maisha yetu ya kiroho. Ni safari ndefu mno. Safari hiyo inatuhitaji umakini mkubwa wa kumwangalia Mungu wetu. Na Mungu yupo ananiangalia, na Mungu yupo anakuangalia, na yupo pia kukutazama. Wakati unapambana, unatembea, unapambana, unalewa lewa namna hii, kutokana na ile vita yako ya kiroho, unalewa lewa. Sio kwamba yuko mbali, yuko karibu na wewe kuliko hiyo nguo unayoivaa. Yuko karibu mno, anasubiri kauli. Katika vita hiyo una neno lipi? Unatembea namna hii, umekwaruzika, oyo unanyong'onyea, neno la kinywa chako ni lipi? Mungu anahitaji neno la shukurani. Uwe na moyo wa shukurani. Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu umeyaruhusu haya. Mungu akisha kusikia namna hii, ndipo msaada utokao katika mkono wake usiolegea utakutana nao, atakuvusha, maana ni mtumishi wake. Wakati mwingine kuna vita ile ambayo kuna vita isiyokoma. Kuna wengine wanatembea katika vita isiyokoma, anakwenda mwendo mrefu katika vita yake, lakini nakwambia uaminifu wa Mungu bado uko pale pale. Ukiinua macho yako na kumtazama katika mapango na nyika, lakini bado alidumu kumuona Mungu. Hakufanya chochote, hakujiruhusu kutumia nguvu ya mkono wake. Alinyamaza. Na ndipo Mungu akamaliza yale, akamwambia Daudi, mwanangu, wewe unaupendeza moyo wangu, ingia sasa na uwe mkuu wa watu wangu. Haleluya! Kanisa, huo ndio ukweli wa Mungu unayemwabudu. Huo ndio ukweli wa Mungu unayemwabudu. Kuelewa kwa akili na kuona upendo wa Mungu kunamwezesha mcha Mungu kujua mpango wa Mungu pamoja na mawazo yake juu ya maisha yake. Kuelewa kwa akili na kuona upendo wa Mungu kunamwezesha mcha Mungu kujua mpango wa Mungu pamoja na mawazo yake juu ya maisha yake. Unajua kanisa la Mungu, wakati tunapokuwa tunaishi na tukiwa na katika miendo mbalimbali, kuna mahali tunakutwa, na wakati tunapokutwa tukiwa watu wenye kuelewa kwa akili na tukawa pia wenye kuona ule upendo wa Mungu, nafasi hii inaruhusu au inatoa mwanya katika maamuzi yetu kuruhusu jambo lile lifanyike ili makusudi ya Mungu yakamilishwe katika maisha yako. Kwa hiyo kanisa, Ushindi wa Petro, ushindi wa Mtume Paulo, ushindi wa kina Bartimayo, walielewa kwa akili. Maana wakati wanamchuna kama Bartimayo, wakati anachunwa namna hii, wanasema mkane. Lakini kwa sababu alielewa kwa akili, maana yake alikuwa na ufahamu wa kiroho ndani ya moyo wake. Halikuwa vile visu ambavyo vinachuna ngozi yake, haikuwa sababu ya msingi ya kumkana Bwana wa majeshi, Bwana wake. Hakusubutu. Kuna watu wengine wenye wana historia wanasema wale mabinti zake wawili wakisema, baba usimkane Yesu. Wakati amekwisha kulazwa chini namna hii, anachunwa ngozi yake, kwa sababu alielewa kwa akili na aliona upendo wa Mungu. Alienda katika vita ngumu mno, mwili wake ukachomwa kwenye pipa la lami humo. Ilikuwa ni mambo ya kutisha, lakini kwa sababu alielewa kwa akili na kuona upendo wa Mungu, alistahimili. Alistahimili, akakubali huzuni, akayapokea mateso kwa nafasi yake, akamaliza mwendo namna hii. Kisha naondoka na kwenda zake. Unaona, akashinda mwanaume yule. Mtumishi wa Mungu amemaliza mwendo wake katika ushindi huo. Kwa hiyo kuelewa kwa akili na kuona upendo wa Mungu, ndipo kuna nafasi kwa mcha Mungu kuyaruhusu hayo ili yaweze kutimizwa katika maisha yake. Kwa sababu vita tulivyo navyo, lile andiko linasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu. Ni kwamba kuna mambo mengine ni mapenzi ya Mungu ili Mungu ajipatie utukufu. Ukiangalia kama mwendo wa Stefano, Mungu alitaka utukufu, anataka kazi yake iende mbali. Itaendaje? Lazima ni watawanye. Akamuua kifo cha kupigwa kwa mawe mpaka mtu anakufa. Ukiangalia na kutafakari kibinadamu, unaona kabisa kwamba kifo hicho, huyu mtu sio mcha Mungu. Hata Mungu ameshindwaje kuingilia kati hata afe kwa mawe, wakati alikuwa akinena kwa lugha na amejaa Roho Mtakatifu? Inakuwaje anakufa kifo cha kupigwa kwa mawe? Aliyeruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe. Maana neno la Mungu linasema kwamba wakati ulipokuwa umejilia sasa wakati mkamilifu kwake ulipokuwa umekamilika, ndipo tunaona anapiga magoti, anaweka chini, akijua nyakati sasa za kutoka katika mwili umekuja. Akasema, ee Mungu, akaisalimisha roho yake na kuomba rehema juu ya watesi, kwa sababu aliona kwa akili na alielewa kwa akili na kuona upendo wa Mungu. Na Mungu alichofanya, akafumbua macho yake, alipoangalia juu wakati anajisalimisha, akamwona Yesu, akasimama. Akasema, naona mwana wa Mungu amesimama. Kisha akalala mauti. Huwezi kumcha Mungu kama hukuona upendo wake. Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuelewa kwa akili na kuona upendo wa Mungu kunamwezesha mcha Mungu kujua mpango wa Mungu pamoja na mawazo yake juu ya maisha yake. Hali ya kuwa na maarifa na ufunuo juu ya mtazamo wa Mungu, yaani malengo na fikra zake kwako.
Uweze kuwa unalalamika, utakuwa unamshukuru Mungu. Kumbe na hilo Baba umeliruhusu linipate. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Bwana, Bwana, unamuita katika magoti yako. Kuelewa kwa akili na kuona upendo wa Mungu kunamwezesha mcha Mungu kuenenda katika nia ya Mungu wake. Kuelewa kwa akili na kuona upendo wa Mungu kunamwezesha mcha Mungu kuenenda katika nia ya Mungu. Nia ya Mungu ni nini? Nia ya Mungu wako ni nini? Sababu kila yanayekukuta lazima ujue nia ya Mungu ni nini. Hali ya kuwa na tabia, matendo na maisha yenye kutambua malengo ya Mungu ya kuokolewa. Hali ya kuwa na tabia, matendo na maisha yenye kutambua malengo ya Mungu ya kukuokoa. Ya kuitambua ile nia ya Mungu inakuwezesha kujua ile nia ya Mungu. Kwa ndio maana ile tabia iliyojengwa katika utu mpya ambao umefanywa imara kwa kazi ya Yesu Kristo, kwa huduma ya Roho Mtakatifu. Kuelewa kwa akili na kuona upendo wa Mungu kunamwezesha mcha Mungu kutembea na Mungu wake kwa amani katika wito wake wa wokovu. Kuelewa kwa akili na kuona upendo wa Mungu kunamwezesha mcha Mungu kutembea na Mungu wake kwa amani katika wito wake wa wokovu. Unajua, kanisa la Mungu, maisha yangu yanaweza kuwa na amani ikiwa nitatembea na Mungu. Lakini ukimwacha Mungu ndipo utasikia umepoteza kitu, amani haitakuwepo moyoni mwako. Uweze kutembea kwa amani na ule uokovu ambao amekupa, kwa sababu kuna vita, kuna maumivu ya yale makosa yanatembea katika nafsi yako, yanakuhukumu. Kwa hiyo uweze kuwa na amani. Naona. Kwa hiyo ndio maana nasema kuelewa kwa akili na kuona upendo wa Mungu kunamwezesha mcha Mungu kutembea na Mungu wake kwa amani katika wito wa uokovu ulioitiwa. Kwa hiyo unakuwa na amani nao. Hali ya kuishi maisha ya haki yanayotokana na mcha Mungu mwenye kujali na kuzingatia agano lake na Mungu. Unapozingatia agano lako na Mungu, utatembea nayo katika amani. Kwa hiyo utatembea na Mungu, utatembea na Mungu wako kwa amani katika huo wito wa wokovu aliyokuitia. Haleluya kanisa.
Mungu wa mbinguni awabariki. Hapo ninawaachilia. Ni mwaminifu kufanya unapomwita. Mungu awabariki. Utukuzwe Mungu wetu, Baba wa utukufu. Asante kwa neno lako, asante kwa uwepo, asante kwa nguvu, asante kwa Roho wako, asante kwa kanisa lako, asante kwa mtumishi wako. Ibada hii isikome ndani yetu, iendelee kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.